Na mpenzi mtazamaji, bado tuko mtaani kuweza kwa mtu mmoja mmoja kuweza kujua anafahamu nini kuhusu fursa katika maeneo yake ya biashara, katika maeneo yake ya makazi na vitu vinavyofanana na hivyo. Na bado tuko katika ile eneo hapa, basi tuna mdau ambaye tuweze kusikia pia kwa upande wake anafahamu nini kuhusu fursa. Twende moja kwa moja, lakini pia bado nikukumbushe tu kwamba kama bado huja subscribe kwenye channel yetu, hebu fanya hilo tukio kwanza ili uweze kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu vinavyoendelea. Usisahau kudondosha comment hapo hapo chini ili uweze kuleta hamasa pia kwetu kwa ajili ya kuona nini ambacho kinafanyika, na maswali yetu pia una uwezo wa kujibu moja kwa moja kupitia hapo chini. Share na wengine waweze kujifunza zaidi. Twende pamoja ili tuweze kujua nini kinaendelea. Ndugu yangu, habari ya kwako?
Safi.
Safi safi kabisa. Unaongea na Frank Mtaha kutoka COS One TV.
Unaongea na Muhidini Mtulia kutoka hapa Mbagala Zakhem.
Muhidini Mtulia, asante sana kwa uwepo wako. Basi tunataka tupige stori mbili tatu kuhusiana na fursa.
Sawa, haina shida.
Ehe, labda tuweze kujua tu kwamba kwa upande wako unafahamu nini kuhusu fursa.
Fursa kwa wewe ninavyofahamu mimi ni kwamba ni ile nafasi ambayo unaipata mtu na ukaitumia katika kujikwamua kiuchumi na masuala mengine wewe mwenyewe binafsi unavo the way fursa unavoipata unavoitumia ndo kitu ambacho ni fursa katika kujikwamua katika masuala ya kiuchumi.
Unaweza ukafafanua zaidi labda ili mtazamaji aweze kukuelewa vizuri kwamba ni nafasi zipo nyingi, unaweza ukafafanua vizuri zaidi.
Ya, kwa mfano leo hii labda imetokea vijana wengi tunakuwa mtaani, halafu ikatokea labda kuna sehemu kuna upatikanaji wa jambo fulani ambalo linaweza likakuwezesha wewe labda uchumi wako ukapanda kutoka pale ulipo ukafikia level kidogo ya juu. Kwa hiyo ukaenda na ukafight na ukaweza kupambana kupata hiyo kazi na ukaifanya, au aidha ukatumia akili yako kubuni jambo na ukaweza likakunufaisha katika swala lako la kiuchumi. Hiyo inaweza ikawa ni fursa. Yeah.
Vipi kwa upande wako sasa, wewe sasa hivi uko kwenye fursa gani?
Mimi niko katika fursa kama hii unavyoiona, hii sehemu ni ya kwangu ambayo niliweza kubuni jambo langu na nikaweza kufanikiwa na kuanzisha jambo kama hili la kuniingizia kipato. Kwa hiyo naita ni kama fursa kwangu.
Okay. Unawaambia nini vijana ambao wako mtaani na sasa hivi hapa wanatamani pia kuweza kufanya kitu kingine, lakini wengine wanaona kabisa kwamba ni kitu kigumu? Kwa upande wako labda ili waweze kufikia level fulani, unawaambia nini hao watu waweze kunyanyuka?
Ya, mi nasema kila kitu kinawezekana kwa sababu tunaamini kwamba wengi wanaofanikiwa ni watu ambao wanaoshikwa mkono, lakini jambo ambalo sio sawa, kwa sababu leo hii tunakuta labda waliokuwepo vijijini wanaweza kulima, wanaweza kufanya jambo lolote ambalo linaweza likawapa mtaji la kufanya jambo. Kwa hiyo nasema kwa vijana ambao waliokuwepo mtaani, labda wangeweza kutoka pale walipo na kwenda kutafuta sehemu ambayo inaweza ikawafanya uchumi wao ukainuka, kwa sababu fursa tunaamini kwa Dar es Salaam ziko zingi, sio Dar es Salaam tu, hata mikoa mingine. Lakini tuna imani kukaa chini na masuala ya stori, masuala ya nini, kuwaza mambo yasiyoeleweka yanarudisha kidogo nyuma maendeleo. Kwa hiyo wajaribu tu kujitoa kwa ajili ya kusaka uchumi wao.
Ni kwamba kuna wengine wanasema kwamba eti mpaka wawezeshwe waweze, lakini kumbe changamoto inaweza ikawa ni watu wao wenyewe, kwamba sisi tu kufikiria kwamba nini ambacho unaweza ukakifanya kinaweza ikawa ni changamoto kubwa sana ambayo inaweza ikakusababisha ukashindwa. Kumbe una uwezo wa kuthubutu, ukasimama, ukafanya kile ambacho unaweza kukifanya na hatimaye ukavuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mpenzi mtazamaji, najua kabisa bado hata wewe pia unayo maoni mawili matatu ambayo yanaweza kasaidia kuweza kufanya ufahamu wako kuhusu fursa ni nini. Basi endelea kutudondosha komenti yako hapo chini, lakini kupitia kwa mdau wetu hapa tunaamini kabisa katika maeneo mlionayo kuna changamoto kidogo kidogo ambazo zinajitokeza kupitia, kwa mfano kama vijana umependeza na uko katika mahali kama hapa, kuna mambo mbalimbali ambayo yanaweza ikawa ni changamoto. Hebu tuambie ni changamoto gani labda kwa ufupi tu ili tuende sawa.
Sisi wengi tunaamini kwamba changamoto kubwa katika sisi vijana ni masuala ya kisasa. Kwa mfano labda utaka ujiweke expensive, kana kwamba labda kwa sababu na mimi hapa wadada wanaopita aina tofauti tofauti, kwa kila msichana labda utatamani kuwa naye, na kama hivyo katika masuala ya kifedha hapa. Kwa hiyo unaweza ukajikuta labda unatumia muda wako katika masuala ya wanawake ukaacha kufanya kitu ambacho kilichokuleta hapa. Lakini changamoto kama hizo zinaepukika kwa mtu ambaye ukijielewa na ukijua kwamba una nafasi gani katika sehemu uliyokuwepo. Kwa hiyo tu changamoto ni kama hizo, zingine zinaepukika kwa sababu
Ya kawaida.
Ya kawaida.
Mtazamaji, hivi wewe kati ya wewe hapo katika kazi kama hii hapo unaweza ukasimama ukiwa smart kama brother hapa, alafu unakuta kwamba kuna mambo mawili ya kuchagua kati ya wale watoto wazuri na biashara. Wengi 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 mtachagua kitu gani? Hebu dondosha komenti yako hapo chini alafu unaweza kuona kwamba nini ambacho unaweza kufahamu. Lakini nikushukuru pia kwa ajili ya kufuatilia kipindi hiki cha Fursa Plus Plus. Bado tuko mtaani, naamini kabisa unaweza kujifunza vitu mbalimbali kupitia kwa watu wetu, na sasa hivi basi tutaendelea moja kwa moja kujuza mambo mbalimbali yanayohusiana na fursa. Endelea kutufuatilia, usiache kushare na wengine ili waweze kujifunza kupitia kipindi hiki. Sasa ndugu yangu ni kwamba kuna swali ambalo liko hapa. Hebu niambie kuna tofauti gani kati ya ajira na kazi?
Mimi nachojua mimi ajira ni ile hali ambayo ya mtu kufanya kazi chini ya mtu. Na kazi ni huenda ikawa hata personal, yani kujisimamia tu mwenyewe. Pia hiyo inaweza ikawa ni kazi. Ukajichagulia kwa mfano kama mimi hapa nimefungua sehemu yangu ya biashara, hii ni kazi. Lakini ajira ni ile inatoka labda unaenda kiwandani, unaenda kuajiriwa. Kwa hiyo naweza nikasema tofauti ni hapo tu.
Okay, sasa duniani ni kwamba tukiangalia tuna utitiri wa wafanya biashara waliofanikiwa, mabillionaires duniani, lakini pia hata katika nchi tulionayo. Hebu niambie ni nani ambaye anakuhamasisha kutaka kufikia mafanikio yake kwa kipindi hiki ambacho wewe umejikita katika hizo fursa kuweza kutafuta kipato?
I say mimi ni babangu mzazi. Babangu mzazi anani-inspire for 100%. Cause babangu mzazi ukizingatia elimu yake ni ndogo sana, lakini ameweza kufanya vitu vikubwa kana kwamba hata sisi wenyewe tunasema hatuwezi kufikia hata robo. Ya, ameweza kuinvest vitu vingi, ameweza kufanya makubwa mpaka jamii fulani ikawa inamtegemea. Kwa hiyo ipo hivyo yani. Alafu pia ana inspire kwa sababu ni mkweli. Hapendi kudhurumu, hapendi kubabaisha babaisha. Kwa hiyo ana inspire kwa kiasi kikubwa. Na pia ana play part mbili, ni mfanyabiashara pia ni mkulima. Kwa hiyo
Yuko vizuri. Sasa ni kwamba katika hayo ni kwamba umechagua vile vya kuenzi kupitia kwa mzee, yani kuhusiana na vitu ambavyo umezungumza hapo ambavyo ni muhimu sana. Sasa ni kwamba unapitia humo au labda tena kuhamasisha kufikia mafanikio, lakini usifuate zile principles alizonazo.
Ya, mi kuna vitu navienzi. Kwanza kikubwa ni uaminifu katika biashara, katika maisha ya kawaida. Lazima uwe uaminifu ili uweze kufikia malengo au ufikie mafanikio. Pia naweza nikasema katika swala zima la usimamizi, lazima ukitaka kufanya jambo ili uweze kuona manufaa yake, lazima ulisimamie kuanzia 1 mpaka 10. Kwa hiyo ili uweze kuwa upate mafanikio lazima ulisimamie jambo kikamilifu. Kwa hiyo hilo tu naweza nikalienzi kutoka kwa.
Okay, ndugu yangu nikushukuru sana, nikushukuru sana Mr. Mtulia kwa ushirikiano wako ambao tumekuwa pamoja, na siku nyingine pia kama tunaweza tukapata kupiga story mbili tatu kuhusiana na fursa, tutakuwa pamoja, tuwe pamoja. Hii ni Fursa Plus Plus. Asanteni sana.